Jamani, nafurahi nimepata kitabu kutoka kwa Zamaradi ambacho ni kitabu cha mwanaye. Kama mtoto wako ana kipaji, anza kukiinua sasa hivi. Naomba wengi tujifunze kupitia kitabu cha mtoto wa Zama. Hiki kitabu kimeandikwa na Russell Ruge Mutahaba. Hapa kinakwambia change your world. Lakini huku katikati, kwa wale ambao sio lazima mtoto awe anajua kusoma Kiingereza, huku katikati amekwambia badili dunia yako. Instagram anatumia Russell Mutahaba, lakini pia unaweza kumpata kwenye page ya mama yake ya Zamaradi Mketema. Lakini ukiangalia kuna dada mmoja amenunua kitabu hapa anaitwa Neema. Neema amerudi kuja kutushukuru. Anasema hii sura ya 14 imemsaidia sana mwanaye ambayo ni nidhamu. Na anakwambia hakuna nilichokisema kinaweza kuwezekana pasipokuwa na nidhamu. Na maanisha nidhamu ya muda, nidhamu ya watu na nidhamu ya wewe mwenyewe. Ukitaka kufanya chochote unahitaji kuwa na nidhamu. Watu wengi wenye vipaji huwa hawafiki popote kwa sababu hawana nidhamu. Hivyo unahitaji nidhamu kwa kila kitu nilichokisema na zaidi. Nidhamu ni kwenye kila kitu. Hebu fikiria mtoto mdogo kama huyu ameweza kuandika kitu kama hiki. Niliongea na Zamaradi akaniambia mwanangu ameandika vitabu kabla hajazindua. Akaniambia mwanangu ameandika vitabu, kwa hiyo natamani sana watu wa kanda ya Ziwa vipate. Kwa hiyo nilichomwambia, nilimwambia naomba mimi niwe wakala wako. Kwa hiyo nina vitabu vingi hapa vya kutosha na baadhi ya watu wameshaanza kuvichukua. Wewe ulioko kanda ya Ziwa njoo uchukue kitabu chako. Huku ndani kuna vitu vingi, sio tu kwa watoto, hata kwetu sisi watu wazima kuna vitu huku ambavyo ni vya muhimu sana kwetu. Na ukiangalia kuna kurasa nyingine ambazo zina vitu vizuri. Kuna namna ya kupata rafiki, kuna namna ya kupata unachokihitaji maishani, kuna ukiangalia pia kuna namna ya kupata unachokihitaji maishani, kuna namna ya kuwa mfano wa kuigwa. Kweli, yani kuna namna ya kuwa mfano wa kuigwa. Sio kila kitu lazima uige. Lakini pia kuna nini cha kufanya inapokukuta hali au jambo. Namna ya kuongoza, unawezaje kuwa bingwa, unawezaje kuwa mtu mwema, unawezaje kuwa mkamilifu, unawezaje kupendwa, unachohitaji maishani ni nini, lakini pia na hiyo nidhamu. Lakini nimefurahi sana kwenye hii sura ya 3. Anakuambia namna ya kupata marafiki. Kwa sababu wazazi pia wamekuwa wakiwachagulia watoto wao marafiki ambavyo sio sawa. Eti mtoto huyu kasoma udaktari na huyu kasoma nesi, waoane, lazima waoane ili wakafungua hospitali. Acheni hicho kitu kabisa. Huyu mtoto wa Ruge amekuambia namna ya kupata rafiki. Ukitaka kupata rafiki, kuwa mwerevu, jiamini na jisimamie. Usipojisimamia utapata rafiki famba watakao kupoteza. Lakini ukijisimamia na ukajua rafiki ananisaidia nini, utapata rafiki mwema. Lakini anakwambia na kama unataka kupata rafiki wazuri, tafuta wanaofanana na wewe. Usikate tamaa mpaka upate rafiki sahihi. Hivyo usikate tamaa kabisa. Lakini anakwambia rafiki sio lazima mara zote awe sawa na wewe. Rafiki sio lazima mara zote awe sawa na wewe. Yawezekana una kipato, yeye ana kipato. Yawezekana wewe ni mkubwa, yeye ni mdogo. Yawezekana yeye ana mali, wewe huna mali. Yawezekana yeye amesoma, wewe hujasoma. Ili mradi tu upate rafiki ambaye ni rafiki ambaye anakufaa. Hata hivyo kinyume chake huvutia, vitofautianavyo huvutana. Vitofautianavyo huvutana. Hongera sana we mtoto wa Ruge. Na wakati nasema kuwa jisimamie, na maanisha wewe tafuta rafiki ambaye wewe unampenda, si rafiki ambaye anapendwa na mama yako au baba yako au dada yako hata kaka yako, bali ni wewe mwenyewe. Asante sana. Hiki kitabu kinasaidia watoto wakubwa, rika zote. Wanaojua Kiingereza watasoma, ambao hawajui Kiingereza vile vile watasoma. Basi kitabu kiko kwetu. Unayetaka kitabu fika kwenye duka letu au tupigie simu namba 0759 665555. Vitabu vipo vya kutosha kabisa. Unapata kopi yako kwa shilingi 20,000 tu na mtoto wako anakwenda kubadilika. Tuwafundishe watoto wetu wabadilike, wawe wanasoma. Watanzania sisi hatusomi. Tuna uvivu sana wa kusoma, na ndio maana mara nyingine unatumia bidhaa ime expire kwa sababu unaenda kuinunua huisomi, mwisho wa siku unaenda kukuta imeharibika. Kwa hiyo tupende kusoma. Hongera sana kijana mdogo mwenye umri mdogo. Hongera sana Junjun wa Zamaradi.
Basi unaweza ukapata kitabu kwetu.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Kitabu hiki kimembadilisha binti yangu mdogo mwenye umri wa miaka 7 kutoka hatua moja na kuja hatua nyingine. Habari, mimi naitwa Elizabeth Nabosi Manyonyi. Nimerudi tena kwa dada Flora kumshukuru kwa sababu ya kitu kizuri ambacho amenipatia leo. Nina furaha kwa sababu mwanangu amebadilika kupitia hiki kitabu unachokitazama hivi sasa. Kitabu hiki ni kitabu ukikiona kwa haraka haraka unaweza usikielewe, lakini ni kitabu kizuri ambacho kinakujenga wewe mtu mzima, lakini pia hata familia yako na mtoto wako ulipo naye nyumbani. Binti yangu mdogo alikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa si mazuri, lakini baada ya kumpatia kitabu hiki amejifunza, amekisoma, amekielewa na hatimaye leo ninafurahi. Ndio maana nasema nimerudi kumshukuru dada Flora. Unajua ni kwa nini? Ukurasa wa 14 unazungumzia nidhamu. Nidhamu ni kila kitu katika maisha yetu, na si binti yangu tu, hata mimi mwenyewe ninajivunia kwa kitabu hiki. Si mtoto mdogo, hata mtu mzima. Watu wenye vipaji, watu wenye jitihada nyingi wanashushwa na kitu kidogo tu cha nidhamu. Nidhamu ni kitu kidogo, lakini kinawashinda watu wengi sana. Hongera kwako Zamaradi, na imani utakuwa mama mzuri na mfano mzuri wa kuigwa na Tanzania yetu.
Akina mama, tulieni kimya. Leo nataka niwavujishie siri zote za mke wangu. Ya kwanza, alipokuwa mjamzito alikuwa anapenda uji. Huo uji ndo anawanywesha watoto, kamnywesha na babu yao. Gutukeni, acheni umbea. Huo uji unaitwa Nifo Miracle uji. Una miujiza.
Inaitwa Onja Ujirambe. Uji wa Nifo Miracle, uji lishe, uji tiba. Umetengenezwa kwa magome ya miti na ladha yake ni unasaidia ukuaji wa mtoto tangu akiwa tumboni. Unachangamsha akili, kuimarisha mifupa na kinga ya mwili. Nifo Miracle uji, tamu ya watoto, kirutubisho kwa wajawazito na tiba kwa wazee na wenye vidonda vya tumbo. Pia Nifo Miracle wana uji wa matunda wenye vitamini zote.
Piga kelele kwa Nifo Miracle uji yake.
Sijamaliza. Nifo Miracle chai ni chai na ni chai tiba. Inachangamsha mwili na akili, inalainisha viungo vya mwili hata kwa waliopooza, inaongeza nguvu asili, inaboresha mzunguko wa damu na kutibu maradhi ya moyo, presha, kisukari na mengine usiyojua. Kwa oda za jumla na rejareja, piga simu sasa hivi 0759 665 555.